Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Vijana na Walemavu, Jenista Mhagama ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kujitokeza na kuwasaidia watu walioathiriwa na tetemeko la ardhi kwa kuwa jukumu hilo si la serikali peke yake.
Waziri Mhagama ametoa wito huo wakati wa ziara yake wilayani Karagwe mkoani Kagera, ambapo ametembelea kata ya Kayanga, Ruzinga na Nyakahanga kwa lengo la kuangalia athari za tetemeko hilo lililotokea tarehe 10 mwezi huu. Taarifa zaidi na Charles Mobea kutokea mkoani Kagera.
Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Karagwe, Waziri Mhagama anakutana na viongozi wa serikali wilayani humo pamoja na wale wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka pamoja na mbunge wa Karagwe Innocent Bashungwa wanaelezea hali ya janga la tetemeko la ardhi wilayani humo.
Kutokana na tetemeko hili, jumla ya watu 7 waliathirika, ambapo wanaume walikuwa 4 na wanawake 3. Miongoni mwao mmoja mwanaume alifariki.
Tuna maafa ya nyumba ambazo zimeanguka kabisa. Na bahati nzuri katika ziara yako hii utapata kuona sample na upate picha katika wilaya nzima hali ikoje. Kuna nyumba ambazo zimepoteza kuta moja mpaka mbili, kwa maana hiyo ni total write off, kwa sababu hata kulipea ziko beyond repair. Kuna nyumba ambazo nyufa zake ni hatarishi, kwa maana hiyo hata ikija upepo mkali au kimbunga, basi hizi nyumba zinaweza zikaanguka na kuhatarisha maisha ya wananchi wetu.
Na kisha Waziri Mhagama anawataka watu wote wenye mapenzi mema na nchi ya Tanzania kujitokeza kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi, kwa vile jukumu la kuwasaidia si la serikali pekee.
Janga lolote linalotokea, iwe ni maafa yote, ni ya kwetu sisi wote na si ni kwamba ni maafa ya serikali. Kwa mfano, ilipotokea tatizo hili la uhaba wa chakula kwa sababu ya nini? Ya ukame. Kwa hiyo ni la kwetu sisi wote, ni la serikali lakini ni la kwetu sisi wote. Lakini imetokea hili la tetemeko, ni la kwetu sisi wote, na isije ikawa kila mtu anakaa sasa anasema serikali iko wapi? Hapana.
Katika kata ya Ruzinga, Waziri Mhagama anakutana na mmoja wa waathirika, Bi Agripina Angelo, ambaye licha ya kupoteza nyumba yake yote anaishukuru serikali kwa msaada wa haraka iliyompatia.
Msaada walioniletea, nikapokea chakula, blanketi, maharage na mchele na biskuti na unga. Kwa sasa ndo nipo naendelea tu.
Na katika kata ya Kayanga, Waziri Mhagama anapata fursa ya kutembelea kaburi la marehemu Imani Joshua ambaye alifariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta wa duka lake, ambapo Waziri Mhagama ametoa rambirambi yake kwa familia ya marehemu huyo. Charles Mubea, TBC, Karagwe, Kagera.